Na vipimo ni changamoto, si ndio? Kwa nini? Hamna majibu, mtanitafutia majibu baadaye. Lakini tumegundua kwamba katika swala zima la usimamizi wa ugavi wa dawa au bidhaa za dawa za afya, wako wenzenu wachache katikati yenu, watumishi wazuri wa afya ambao wanawarudisha nyuma. Nyinyi mna habari hiyo au hamna? Hiyo habari mnayo au hamna? Maana nyinyi ambao ndio wasimamizi, nyinyi HMT, wale ni RHMT. Mnayo habari? Mimi nimeambiwa mnayo habari. Na ndio maana kwamba mnayo Nataka mseme mnayo. Nimeambiwa kule katika pita pita yenu ya kufuatilia hivi vitu, mmekuta kule karibu mali ya milioni 13 imepotea kutumika isikojulikana katika baadhi ya vituo vichache, si ndio? Maana vituo mnavyo vingi na ndani ya muda mdogo, na watu wameanza kukamatwa huko tayari, milioni 10 zimelipwa. Kulipwa kwa milioni 10 kunaonyesha kwamba kweli kuna udokozi wa zile milioni 13, na huenda kama kazi hii ingefanyika kwenye maeneo mengi tayari tungeweza tukawa tuna hesabu kubwa zaidi ya upotevu wa mali. Na hiyo ni kwenye halmashauri, si ndio? Hiyo ni halmashauri. Lakini ukirudi kwenye hospitali za mikoa na kwenyewe nako tumefanya utafiti mdogo, tumeona kwamba mambo yanatokea ya kutosimamia vizuri bidhaa za dawa tunazopewa na serikali. Hawa watu wanaofanya haya ni miongoni mwetu sisi. Sasa nimetoa maelekezo pale kwamba wale watu ambao wamepatikana na vidhibiti mkononi wakashikwa, wakishamaliza kulipa, nyinyi si ndio management, wawasimulie kwani huwa wanatumia mbinu gani kufanya haya wanayofanya, na nyinyi wote mkiwepo. Na wewe unakuwepo, si ndio? Na wewe unakuwepo. Sasa wanawachenga wapi? Timu yote hii, management ya hospitali kule, management ya mkoa, yaani wanawazidi vipi mbinu nyinyi mliobobea kwenye kusimamia mifumo ya afya, mpaka wanajitawala wanafanya haya wanayofanya, na nyinyi mpo, wanawaaibisha, wanawadhalilisha, alafu au nyinyi mnawalinda, mnawaonea aibu kwa sababu mmesoma wote, munakaa pamoja mtaani, nyinyi mmeajiriwa pamoja, labda mmekopeshana pesa, mimi sijui eti kwa sababu gani wanaona hivi. Ukitaka kuwa kiongozi mahiri unayesaidia ulimwengu na dunia na nchi yako, acha habari ya kumuonea aibu mtu anayerudisha maendeleo nyuma kwa sababu zozote zile wewe unazoziona, kwa sababu hata sala zako mbele ya Mwenyezi Mungu zitakuwa hazina maana, kwa maana unamlinda mtu anayefanya mambo kinyume na utaratibu. Sijui kama mnanielewa nyewe ndugu. Ukiniambia wewe wanafanya mambo mazuri, hasa kwa nini wanalipa milioni 10? Ina maana wamefanya mambo mabaya mpaka na wenyewe wakakiri kwamba waende wakalipe hizo milioni 10. Sasa wakawasimulie jinsi ambavyo wanawazidi akili, wanatumia mbinu gani. Wakishamaliza kuwasimulia hawa watu wakakabidhiwe PCCB, wakaisimulie PCCB kwa sheria zake, kwani wao wanatumia vifungu gani vya kufanya ubadhirifu wa mali ya umma? Maana kule kuna vifungu. Itakavyompendeza PCCB ndio hivyo hivyo atawakabidhi polisi, ili polisi waone kama ana kesi ya kujibu mahakamani au hana. Huu mchezo wa mali ya umma mnaziiba nyinyi watu ambao msio waadilifu, alafu tukija kuambia lipa, eti mnalipa kirahisi tu. Si kwa sababu ulishazidokoa umeenda kuzalisha, sasa una shida gani? Si unazilipa tu. Basi tukaibe wote, na mimi niibe na wewe uibe, si ndio? Si shamba la bibi. Wewe unaonaje hiyo? Kwa nini wanaiba wachache? Wanajineemesha, alafu wengine tunabaki tunakonda, wenyewe wananenepa. Hii inafaa kweli? Basi tuende tukawatafute, tuwapitishe kwenye njia nyembamba. Analipa, akimaliza aenda PCCB, akimaliza anaenda polisi, akitoka polisi mahakamani kama ana kesi ya kujibu. Akimaliza kujibu mahakamani, tuje tumuulize kwenye bodi ya usajili wa kitaaluma. Si kila mwanataaluma ana bodi yake na ana baraza lake. Ameliaibisha baraza, ameiaibisha taaluma, hastahili kuwa mwanataaluma, akafanye shughuli nyingine. Hapo ndo tutafunga shairi na tangaza vita ya wadokozi wa bidhaa za afya. Kama walifikiri wanasimamiwa na RMO peke yake na DMO peke yake, au na mfamasia au na bwana sijui supplies officer, sijui chief internal auditor, Sijui nani huko TEMEHAMA, tunavileta vyombo vyote vitaweka makazi kwenye store za taasisi zetu hapa mpaka kieleweke. Hatuwezi serikali inawekeza alafu kuna wengine wanatumia akili zao badala ya kuongeza thamani ya uwekezaji wa serikali na wenyewe wanadidimiza uwekezaji wa serikali. Sio kwenye sekta ya afya. Niishivyo kama waziri hapa, kila mtu akae kwenye mstari ulionyoka kama anavyoinyosha familia yake, anyoshe ofisi yake. Vinginevyo hizo taaluma tutazisikia kwenye bomba. Hatuwezi tukawa na wanataaluma wadokozi wezi. Nimeeleweka sijaeleweka?